Yes, Ali Mufti tayari yuko hapa kwa ajili ya kutupitisha kwenye vijiwe vya kidigitali kwa maana ya kwamba kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mufti, kwenye maisha yetu zamani ulikuwa ukiamka kuna mti mmoja mkubwa mtaani, inawezekana ukawa ni mwarobaini au mkungu. Mnakaa chini pale stori zote.
Hapo wapi? Iringa. Iringa.
Kaka, Iringa mkungu utoke wapi kaka?
Kuna miti gani kule kwenu?
Huko kuna miti ya 140 au mwarobaini.
Mwiringa wa dawa, tuendelee.
Sawa bwana, kuna
Miti ya kutengenezea mbao ile. Miti ya kutengenezea mbao.
alafu kuna miti moja inaitwa minyara kama au mti Ulaya. Iko pale. Lakini siku hizi
Wewe Mwiringa wa Temeke bwana wewe.
tukiamka Mufti, vijiwe vyetu kwanza ni hapa. Hebu na wewe tupitishe vijiwe vya kidigitali leo Mufti, karibu sana, vinachambuaje huko?
Kwanza niseme ni kweli kabisa kwa maana ya kwamba naungana na wewe, matumizi ya simu yamekuwa makubwa kweli kweli. Mtu akiamka cha kwanza kwa wale ambao wanapata bahati ya kumshukuru Mungu, kwa hivyo wanafanya kwanza hiyo ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwamsha salama, lakini kinachofuata mara nyingi lazima angalie simu yake, kipi kimejiri huko na unaanzia wapi?
Mungu, unaanzia wapi?
Yeah. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hivyo nikushukuru Ibrahim Kasuga kuungana nawe, lakini pia Ken Malila pamoja na Michael Kiera. Nampongeza Michael, ameweka sawa nafikiri namna gani Malawi imeweza kuingia robo finali, kwa sababu mimi jana niliweka posti kupitia Azam TV Sports, Malawi imefuzu.
Yes.
Kuna watu pale wamekuja wakabisha sana kwenye comments.
Huwa mnaitwa kwa jina la admini.
Admin, Na nikwambie ukiona admin, yani ukiona comment imeanza na admin, kuwa makini, nenda karudie hiyo post iko sawa.
Admini, umekunywa nini?
Kwa hivyo unavyosema, nilivyoamka asubuhi ikanibidi nipite admin.
Ulikuta admini nyingi.
Nikasema wapi wapi, lakini baadaye nikajihakikishia kwamba kweli ilikuwa sahihi.
Ukajihakikishia ya.
Kwa hivyo ndivyo ilivyo.
Pressure ni kubwa.
Pressure ni kubwa.
Bwana, mbona unatutisha? Hii ndio jezi mpya?
Kuna nini tena? Kuna nini tena? Bwana wewe kama ulikuwa unaona 6 6, ukiamini kwamba ni saa 6, sasa hata kabla ya saa 6
Ndio.
Tumepigwa KO.
ake hiyo bwana, kabla ya saa 6 uzi bwana umeachiwa.
Wametuwai.
Yani ni kama dakika, unaona hii hapo dakika 14 na ukijumlisha na zile dakika nilizosimama kidogo hapa, kwa hivyo ni kama dakika 20 hivi. Young Africans tayari imezindua uzi wake mpya, na mpaka sasa tayari jezi ambayo utatumia mechi za nyumbani, jezi utakazozitumia katika mechi za ugenini, na hata third kit ile tumezoea kusema hivyo, nazo tayari wameshaziachia.
Mechi za nyumbani.
Kwa hivyo ni wewe tu kuingia katika ukurasa wa Young Africans na kuweza kuona kwamba ni jezi ipi ambayo huenda imekuvutia zaidi na kwenda kuwaunga mkono, na kama ulivyosema Kasuga awali kwamba mauzo yanaanzia pale pale makao makuu ya klabu hiyo pale Jangwani, lakini kimsingi Young Africans wamezindua jezi.
Klabuni ya.
Uzi ndio huo.
Bwana, hiyo ni home kit.
Unasemaje hapo Kasuga? Utakitia neno?
Kaka, uchambuzi umenyoka.
Umenyoka?
Jezi kali.
Jezi kali eh?
Unajua mara nyingi sana jezi utakapoitazama afu details ukawa unaziona kwa urahisi, ujue jezi imesimama.
Ndio, imesimama.
Mzee wa details unaozungumza hapo.
Details.
Details muhimu.
Nilisahau kumwambia director azingatie details.
Hajakuzingatia leo.
Kwa hiyo hata jezi ukiiona details zinaonekana, jezi imenyoka. Mapema nilikuwa nawaambia hapa bwana, mimi nilipata nafasi kidogo ya kusikia sikia na kuonaona. Hii ni jezi ambayo nimeambiwa bwana, jezi haina mambo mengi. Na kweli ukiitazama jezi haina mambo mengi.
Yeah. Na nikwambie Kasuga, hii ni jezi ya nyumbani, ila ukibahatika utakutana na jezi third kit. Third kit. Na yenyewe nafikiri kama ingekuwepo hapa huenda labda
Ya, na nimeona pia na wenyewe wameiachia, nipo live na maisha hapa.
third kit eh? Ndio,
Yenyewe ni away ni njano ambayo ina mistari stari kama vimistari vidogo vidogo vyeusi vyeusi vina nani.
ni njano. Mistari kidogo hapa
Alafu kwa upande wa jezi yao ya tatu pia, jezi ya tatu pia imetoka.
wa third kit. Ndio.
Jezi ya tatu upande nyeusi, kuna mstari pia umepita wa ile kama gold, Yanga unajua na ile gold fulani. Alafu imepita tena nyeusi, alafu ubavuni hapa kidogo kuna ile gold tena imepita.
Gold hapa.
Kwa hiyo jezi zote sema bwana Hii jezi ya tatu third kit.
Yeah. Aha.
Hasa ukiona picha ya Shalulile
Na ndio maana
wamekwisha.
Inafurahisha sana.
nikasema ndio maana afadhali
Inafurahisha.
utazame third kit.
Yeah, third kit imenyooka.
Kwa sisi watazamaji tunasema imenyoka.
Yeah, third kit unyama. Na jezi yangu amekuwa na bahati na jezi ambayo ina rangi nyeusi. Ni jezi ambayo imekuwa
Jezi ya tatu.
Ina muonekano.
ina muonekano sana. Yeah.
Kwa hivyo
Na kuna msimu ile waliitumia wakasema ni jezi yao ya bahati.
ya bahati
Jezi ya bahati.
Na kitaratibu ipo hivyo Kasuga.
Wakasema tukivalia
Jezi ya tatu ni kwa ajili ya mauzo.
Ya mauzo.
ya
Yani wengi jezi ya tatu wanatoaga kwa ajili ya mauzo zaidi.
na hiyo nafikiri wamewekeza
Popote pale.
Na nafikiri kuna press conference itafuata eh?
kwenye hiyo.
Kwa upande wa Yanga nafikiri atazungumza kuhusiana na hili jambo la jezi na huu muonekano.
Wana bila shaka wana yes.
Na subiri tu Ally Kamwe kama kile ambacho nilikuwa nimekisikia na nikigusa hapa mapema kwamba hii designing ina deserve kweli kuwa ni designing ya Ufaransa. Maana design ni kutoka Ufaransa.
Kutoka Ufaransa.
Design yake ukiiona kama hiyo
Na Ufaransa inasifika kidogo kwenye mambo ya mavazi.
kwenye mambo ya mavazi.
Vitu vyao hivyo.
Suti ukisikia imetoka Ufaransa yani unasema kweli hiyo suti.
suti. Yeah.
Kwa hivyo tunaweza tukakubali kwamba kweli hii imetoka Ufaransa, si ndio? Designer kwamba ametokea.
Hasa hii third kit ukiiona, kiboko kabisa.
Mtazamaji, kesho tunawezekana tukaja nayo tena hiyo third kit ili uione kwa uzuri zaidi, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hivyo hayo ni mambo ya Young Africans, na hata ukiangalia comments hapo inaonekana wote wamekubali kwamba uzi umekaa vizuri. Kuna mmoja anasema what a jezi.
What a jezi.
Yale mambo ya what a player.
What a jezi.
What a jezi.
What a jezi. Basi sawa, haya.
Yanga Afrika.
Twende katika yes, huyu bwana ni Ahmed Ally na hizi ni nyakati za kuelekea katika kilele ile cha wiki ya Simba, tunaweza kusema hivyo, lakini ukasema kwamba kuelekea Simba Day ndio branded hiyo siku imekuwa hivyo kwamba ni Simba Day. Sasa Ahmed amekuwa na mambo mengi hapa, msikilize kwa utuo mwenyewe lakini ujue tu kwamba huyu ni Ahmed Ally.
Hii ni ungo kaka.
Kwa hivyo usiyabebe hayo na ukapeleka kwenye kijiwe chako ukataka kushindana naye. Sikiliza kwanza.
Mpata yule mtaalam ama expert wa kurusha ungo.
Wa usiku. Unajua kaka watu wanakusikiliza ujue hawa kaka.
Sasa sikilize,
Wanakusikiliza haya.
tulikubaliana kwamba nitaingia na ungo hivi sasa. Nikapata kazi ya kutafuta wataalam wa kupeperusha ungo. Umeona eh? Wengi tuliwapata, wengi ni wa usiku.
Ungo ule wa usiku.
Wa usiku. Kila mmoja bana, kweli mimi ungo nao mzima, lakini mimi kazi zangu ni za usiku. Sasa hao wakatupa wakati mgumu. Sasa tumempata mtaalamu mmoja ama expert, tumia neno expert. Tumempata expert mmoja, yeye ana uwezo wa kurusha ungo mchana kweupe. Yuko Mpanda
Ungo usha yule mchana.
Katavi. Kwa hiyo tumeshamtumia nauli, hivi sasa anakuja, atawasili hapa kesho Alhamis. Tutafanya majaribio Ijumaa namna ya kuruka na ungo na kutua pale. Nimempata.
Sawa, yes, huyo ni Ahmed, na ndio maana mwanzo nilisema kwamba msikilize Ahmed na haya ndio mambo ya Zilizobamba na ni kwenye kuchagiza kuelekea Simba Day. Lakini hapa aliulizwa ni namna gani ataingia tarehe 8 kwa maana ya Jumamosi pale katika dimba la Uhuru. Ahmed Ally amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na aina ya tofauti tofauti ya kuingia. Kila msimu huwa anaingia kwa staili ya tofauti tofauti. Msimu uliopita aliingia kama komando fulani hivi, nakumbuka alivaa hivyo kikomando.
Komando.
Msimu jana ule aliingia kuna ndugu zetu wale wa Masai walikuwa wame yes, ngamia.
Ndio Iswahili ya ngamia? Ngamia.
Alafu kisha ndo akaingia ile nyuma kule ndo aliingia na wenzetu wa
Kuna ile aliingia na Wamasai.
Na Masai.
Masai, yes. Kwa hivyo amekuwa na staili ama mitindo tofauti tofauti ya kuingia pale, na safari hii ndivyo anavyosema.
Tunasubiri afanikiwe.
Sasa
Hiyo safari hii ni hatari.
amwambie mtaalam awaambie wenyeji asije akakatisha wakamshusha Magomeni.
Tunasubiri afanikiwe.
Atapita maeneo tofauti tofauti.
Atoe taarifa.
Hatujui anatokea wapi. Maana anaenda Uhuru.
Sema Kasuga, nikwambia Ahmed, naweza nikasema ni mwanataaluma kweli kwenye habari, kwa sababu kuna maswali alikuwa anaulizwa hapo afu alikuwa kama vile anayapotezea. Ungo likatajwa neno fulani pale afu wala hajahusika na hilo neno. Sawa, twende katika posti nyingine tu. Yes, hawa bwana Jana ano hao TRA.
Mashujaa. TRA.
TRA United.
Unajua jana wakati Yanga wanaposti 6 6 6, unajua jana 6 ilichafua kweli kweli yani, na 6 sio unajua 6 namba 6 namba 6 inavaliwa na nani nchi hii?
Sita. Sita.
Sio umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo TRA na wao kana sio tabu bwana, na sisi ngotupita na upepo huo wa 6, kwa hivyo wakapita nao, lakini kile ambacho nakiona kinaendelea katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, nafikiri wanatambulisha wachezaji.
Wakapita naye. Bamjogo
Nimeona Salmini Hoza kama sijakosea wamemtambulisha.
7 hours.
Yeah.
Kwa hivyo inawezekana hiyo 6 waliokuwa wanamaanisha wao ni 6 hii hapa, kama vile Yanga walivyokuwa wanamaanisha 6 wakimaanisha ni saa 6 tarehe 6 ya kuzindua jezi.
Tarehe 6.
Yanga ndio walikuwa wanamaanisha hivyo. Kama kuna lingine tutajua Jumapili. Sawa bwana Kasuga.
Itakavyokuwa. Yes.
Haya, huyu hapa ni Aishi Manula, mlimchambua sana ukiwa na Godlisten Muro na Deotrafe, mlichambua sana kuhusiana na nafasi ya kipa na namna alivyofanya akiwa Azam FC, akiwa Simba, akiwa Azam tena, si ndio eh?
Yeah.
Sasa kwenye ukurasa wake ameposti ni mambo ya utani, amemposti Zuberi Foba akiwa amembeba hapo, anasema mnitue huu mzigo jamani, sijui kama walikusikia maana ni nyakati zile zile. Yes, okay, hii ilikuwa ni jana bila shaka.
Masaa 15.
Lakini kama ili yes, ni kama iliendana na kile ambacho, kwa sababu mlikuwa wakati mnamchambua Manula mlikuwa mnagusa pia na Zuberi Foba na magolikipa wengine mkilinganisha pia na Djigui Diarra, nakumbuka kitu kama hicho, sio eh?
Zuberi Foba.
Lakini haya ni mambo tu ya utani kuonesha ya kwamba hawa watu wanaishi.
Sasa ukichambua pale kwa sisi wachambuzi sasa wa picha pale, bwana Manula amewa mention pale, naona kama mention Nado, si ndio?
Ndio. Nado kamwonyesha Himid Mao, Pasco Msindo, Sajo Mwaikenda huyo, Saduni na Fetoto.
Ibidi Mau, Msindo, Lusajo, Fei, afu anasema mnitue mzigo. Yaani kwa tafsiri ya haraka haraka kwamba huyu kijana anambeba sana. Na ndio maana picha ya kumbeba
Kwa hiyo wamtoe.
Inatosha sasa.
kwamba jamani, hai inatosha sasa, kijana anambeba.
Nambeba sana. Basi mimi umenisaidia sana.
Sisi wazee wa misengo hapo coach Michael Yera kashatengeneza story hapo. Yule kule anaondoka.
Basi
Au Mufti anasemaje?
mimi nilidhani tofauti kidogo, lakini umenisaidia, nafikiri naungana na wewe hivyo hivyo.
Mufti alifanya hataki
Mimi nilidhani kwamba maana sio kuna ushindani pale wa nafasi.
Of course hapo kuna clean sheet 14 msimu uliopita za Manula, kuna clean sheet 9 za Zuberi Foba. Ila uwanjani kwa golikipa kila mtu na wakati wake, maana wewe ndio wa mwisho, uko peke yako.
Foba.
Kabisa.
Haya, hayo ni ya Manula na Zuberi Foba. Na naona pale uliowataja hao wamekwenda pale kucomment wengi pale. Bwana Michael, umeweka vizuri kabisa. Leo hii imebaki michezo miwili ya kundi D katika WAFCON 2026, lakini katika hiyo michezo miwili anatafutwa mmoja tu ambaye ataziba nafasi hii hapa kupata timu 8 za robo finali.
nafasi moja ya timu ya 8
Tayari Kameruni wamekwisha fuzu katika kundi hilo D.
Kutoka kundi D ya.
Kwa hivyo usishangae michezo ni miwili, lakini anayeingia hapa ni mmoja tu.
mmoja.
Yes.
Timu ni 4 zinacheza leo hii, michezo ni miwili, lakini anayehitajika ni mmoja kwa sababu tayari Kameruni amekwisha fuzu.
Kwa maana Cameroon na Cape Verde ni mechi ya kukamilisha ratiba, lakini ile mechi sasa ya Mali na Ghana wale
Mali na Ghana ndio kukamilisha ratiba. Ndio.
Ndio itaamua na
watapasuana.
Wale ndio.
wanalingana alama.
Wale na walingana wana 3-3.
Kwa mshindi leo moja kwa moja.
Hayo ni mambo ya WAFCON na yanapatikana Azam Sports 2 na Azam Sports 4 HD zote hizo.
2. Yes.
Tuende kwenye posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Jana juzi karibu mwezi mzima Infantino ni kama walimshika hapa ya maji ya shingo.
Walimkabia shingo hapa.
Yaani kama unasema una pressure, hamna mtu mwenye pressure duniani saa hizi, shinikizo kubwa kama ambalo analo huyu bwana.
Lakini tayari taarifa inaonekana kama vile urais wake bado upo salama
Infantino.
Hivi wamekutana jana eh?
baada ya kikao kile wamekutana jana baada ya mkutano, na ndio maana umeona amepata hata nguvu ya kuposti.
Yes.
Lakini hata hivyo jana ndio hicho alichokiandika hapa kwamba alipata fursa ya kwenda kuangalia mchezo huo kati ya Malawi dhidi ya Zambia wa WAFCON jana. Haya mambo yamekuja baada ya ule kikao chao cha jana kile, angalau kumhakikishia kwamba bado yupo katika nafasi. Ni Infantino huyo, Gianni Infantino, rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, amekaliwa kooni kweli kweli mpaka Luis Figo anasema anatakiwa ajiuzulu immediately, haraka kabisa.
Infantino rais wa FIFA.
Sio jambo la kujiuliza uliza tena.
Sio
Huyu bwana ana uchaguzi mwakani mwezi Machi.
Miaka yake minne ishafika
Inafika.
Kama nani yangu imekaa sawa, bwana ana uchaguzi mwakani. Kwa hiyo mambo ni mengi. Niona hivi karibuni David Beckham pia amekuwa akihusishwa kwenye urais wa FIFA.
kwenye kutafuta urais wa FIFA.
David Beckham.
David Beckham.
Ya, amekuwa akihusishwa pamoja kwa sababu
Waingereza wanataka mweke mtu pale.
UEFA shirikisho.
alitajwa pia Nasser Al Khalifa wa
Yes.
Yes.
Wa yule wa PSG, yes,
PSG. Ingawa PSG watu wengi wanaona kama unajua watu wa Ulaya, yani watu wa mpira wa Ulaya wanaamini wale jamaa kama mvamizi, yani unajua ujio wa PSG, yani kwamba hela ndo zimewaweka pale.
Wanamkataa kidogo.
Kwa sababu nakumbuka hata ile kupewa nafasi ya kuwa rais wa kile chama cha vilabu Ulaya kile kama ambacho anacho Engineer
Chama cha vilabu.
Ile inaitwa
Hersi
Kwa hapa Afrika.
ECA itakuwa maana sisi kuna ACA.
huku.
ACA.
Kwa hiyo alichukua nafasi baada ya ile heka za Florentino Perez, kama mnakumbuka zile za kuanzisha ile ligi,
Ndio.
Kuanzisha
wakamchukua ndo akakaa pale. Lakini ni mtu ambaye bado kwa hata hizi siasa za David Beckham
zinaanza hivi hivi na wale ni
Sema
zinaanza hivi hivi.
Waingereza.
ajipange, mwenzake Figo aligombea na yeye lakini kura alizoenda kupata yeye mwenyewe hakuamini macho yake. Huku kuna watu wao bwana.
Na Infantino nimeona kwenye ile sakata lake mzee wangu Arsene Wenger anasema bwana, mimi nisiwe muongo.
Ndio.
Hata mimi ile jambo nililiona kwenye media.
Alikuwa alijui.
Alikuwa alijui ule mpango wa FIFA kuuza zile stakes za kwenye private company.
Yaani Wenger akamruka. Yes. Yes.
Na bahati mbaya sana Arsene Wenger yeye ndio mkuu wa maendeleo ya soka duniani.
Naam.
Ndio.
Umeona bwana, yule mzee anasimamia academy almost 60 zile za daraja la FIFA duniani, yani ndio anazi oversee zote zile.
Yes. Daraja la FIFA.
Ndio.
Lakini ule mpango kazi anasema yeye mwenyewe aliuona tu kwenye media. Kwa hiyo binafsi hakuongea na mzee.
Ay.
Kwa hiyo watu wa karibu nao kama
Kwa hiyo Infantino wamemwachia peke yake sasa.
Wanamkataa.
Sema Infantino pia huzuni kwamba kakiri na akaomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea.
yes.
Yes.
Kasema ilikuwa ni issue ambayo yeye kwa mtazamo wa kipindi hicho alikuwa anaona pengine inaweza ikasaidia kwa sababu yeye alicho focus ni money.
Ndio.
Na watu wengi najua, unaona kuna mataifa mengine yale mataifa maskini anasema huu ni mpango mzuri kwa sababu sisi tutapata pesa.
Yes. Utapata pesa.
Achana na mambo mengine yote. Kwa sababu sisi tutapata pesa za kuendesha mambo yetu ni sawa. Lakini sasa ukiangalia kwa ujumla wake na madhara yake, maana ni kama unahamisha mpira kutoka ulipo sasa, ni kama unawasogezea watu wengine, unaacha asili yake.
Ndio.
Unawapa wafanyabiashara.
Unawapa wafanya biashara mpira kuliko ambavyo sisi tunaamini kwamba mpira bado ni wa watu nasema wa madaraja yote sio.
Daraja la kati.
Yaani sasa hizi mpira ni starehe, ni burudani. Inavyoaminika kwamba ukiwapa wale kama ambavyo walitaka kufanya Infantino, maana yake unampa mtu afanyie mpira biashara.
Biashara, yes.
Ndio mambo yanayofuata, ndio kama kwenye World Cup. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka waweke matangazo yao katikati ya game, ndio zile hydration break kwenye maeneo ambayo hata joto
Mechi inaendelea unaweka
Zinatengenezwa.
sio kali kwa kiwango hicho. Kwa hiyo Infantino alikuwa anasema anapenda mpira au anapenda pesa.
Maana FIFA ni non-profit.
Sawa sawa. Kasuga bwana, nikwambie tu Bongo Star Search imeisha hivi karibuni, na Bongo Star Search ilikuwa inarushwa live kupitia channel yetu ya sinema zetu, na ndio mule tuliwatoa wasanii kadhaa
ndio.
Yeah.
ndani yake. Sasa kuna msanii anaitwa Sumarila, kama sijakosea alishika nafasi ya 3 katika Bongo Star Search kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma. Gonga sana taarabu. Au hujasikia? Abalayo.
Sasa yule dada ni miongoni mwa wasanii ambao wataburudisha katika Simba Day pale Uhuru. Kwa hivyo pongezi pia zinatakiwa ziende kwa Azam TV ambao ndo yes, kwa hivyo
Kabisa, kabisa. Tulitoa jukwaa, watu wameonekana.
Yes.
Kabisa.
Sumarila bwana ni miongoni mwa wale watakaoenda. Na hichi ndio cha ambacho watu nafikiri wanakipenda kuona kwamba hii Bongo Star Search basi inatoa watu na baadaye tunawaona
Tunaishi nao.
Ya kabisa kabisa.
katika viunga vya burudani.
Kabisa.
Isije ikawa tu kwamba imeisha ndo imeisha.
Yes. Imeisha. Bana Mufti Siri, tukushukuru sana kuweza kutupitisha kwenye vijiwe vya kidigitali zilizobamba kwa upande wa mitandao ya kijamii.
Kwa kundi C ambalo limemalizika jana, unaweza kaangalia kundi na ukasema kwa nini Malawi aende wakati kuna wengine ambao pengine wamefanya vizuri zaidi. Na mechi hii ya jana ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Malawi na Zambia ilimalizika kwa Zambia kushinda goli 2-1.
Moja.
Kwenye kanuni za tie break kwenye WAFCON, lakini pia hata kwenye michuano mingi ya CAF, kitu cha kwanza ambacho kinaangaliwa baada ya nyinyi kufanana alama ni kwenye head to head, kwenye mechi ambazo mlikutana wenyewe kwa wenyewe.
Head to head. Yeah.
Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Malawi anaenda wakati kwenye mechi ambayo amecheza dhidi ya Zambia, Zambia ameshinda kwenye hiyo mechi na wote wamemaliza wakiwa na alama 6-6.
Yeah.
Kilichofanyika ni kwamba kwenye lile kundi Malawi amemaliza na alama 6, lakini ukitoa wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa anakuwa na positive 2 tu.
Mbili, yeah.
Then kuna Nigeria ambaye yeye amemaliza kwenye nafasi ya pili na alama hizo hizo 6. Ukitoa wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa anakuwa na positive 4 kama nakumbuka vizuri.
Nne, ana nne.
Alafu kuna Zambia
Zambia.
Zambia
ambaye yeye ukitoa wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa ana positive
Ana sita.
ana 6.
6.
Sita.
Sasa unajiuliza mbona huyu ana 6, huyu ana 2, huyu ana 4? Kwa nini huyu mwenye 6 aje qualify na amequalify mwenye 2? Na kwenye head to head hiyo ambayo tunaizungumza kwenye general ni kwamba Zambia kashinda dhidi ya Malawi.
Kamfunga ya Malawi.
Kigezo ambacho kimetumika ni kwamba kinaangaliwa walivyokutana wao wenyewe, nani ambaye aliscore magoli mengi zaidi,
Kwa yes.
Oh, watatu.
au watatu ambao wamefanana kwenye alama.
Watatu.
Ndio maana unamuona Malawi yuko pale. Malawi kwenye mechi yake dhidi ya Nigeria
Nigeria alipata ushindi wa 3-2.
alishinda goli 3-2. Chukua magoli ya kufunga tu hapo
Matatu.
Matatu.
matatu. Then Malawi huyo huyo ambaye alikuja kucheza dhidi ya hapa ni Nigeria alishinda 3-2, sio? Malawi huyo huyo ambaye ameenda kucheza dhidi
Nigeria alifungwa.
Dhidi ya Misri akamfunga 3-1.
ya Misri akashinda hiyo mechi iache, kwa sababu Misri hayupo kwenye vita.
Na yeye hajamaliza na alama.
Hayupo kwenye contention.
Kwa hiyo anatoka hapo.
Hii vita haimuhusu hii. Kwa hiyo utamchukua Malawi uende kwenye mechi nyingine ambayo alicheza dhidi
Anatoka. Ya Zambia
Ya Zambia.
ya Zambia.
ya jana hapo akafungwa 2-1.
Ndio hii ambayo imeisha, ambayo Malawi alifunga goli moja.
Yeah.
Alifungwa lakini akafunga goli moja.
Goli moja.
Ukimwongezea na goli lake, magoli yake matatu,
4.
Ana manne.
anakuwa na magoli 4. Hiyo ni advantage.
Yes.
Baada ya head to head, hiyo inaenda kuamua kwamba advantage ya Malawi ni kwamba wakati wamekutana wao wenyewe kwenye mzunguko wao watu watatu, yeye kafunga magoli 4.
Kafunga. Yeah.
Alafu baada ya hapo utamwangalia Nigeria, ambaye Nigeria sasa kwenye safari yake utamwangalia pia wakati amekutana dhidi ya Zambia alifunga magoli mangapi? Nigeria wakati amekutana na Malawi alifunga magoli mangapi? Ukipiga hesabu unamkuta Nigeria kwa ujumla wake alifunga magoli 3. Huyu anakuwa wa pili.
Wa pili.
Alafu baada ya hapo utamwangalia sasa huyo Zambia ambaye yeye kwenye hizo safari wakati anakutana hivyo yeye kafunga magoli.
Zambia. Mawili tu.
Mawili tu. Naam.
Kwa unaona Malawi alifunga magoli 4, then Nigeria kafunga magoli 3, Zambia kafunga magoli 2.
Nigeria.
Hicho ndio ambacho kimemuondosha Zambia.
Bana
Licha kwamba kwenye head to head hapo unaona angesema amtoe Malawi kwa sababu alimpiga, lakini kigezo hicho kwamba Malawi yeye alipokutana nao hawa, ile kitendo cha kufunga tu na
kwenye head to head.
Kafunga magoli mengi.
kumhesabia sasa hivi anafikisha magoli 4 ndicho ambacho kinafanya tena kuongoza kundi, sio tu kufuzu.
Kuongoza kundi.
Anaongoza kundi, anafuata yes, kwa
Kuongoza kundi kwa sababu ana advantage kwa Nigeria pia kwenye head to
Kafuzu.
magoli 4 ambayo ameyafunga, then Nigeria ambaye ana magoli 3 anaenda hapo, alafu anafuata.
head. Bana.